Karibu sana mtazamaji wa BUA TV, ni siku nyingine tena ambapo tunaungana katika exclusive interview, na leo tuna mengi ya kuzungumza na wewe, lakini tuna surprise nzuri sana ambayo tumeandaa kwa ajili yako. Tuna mgeni wetu hapa ambaye tutapata nafasi ya kuzungumza naye kupitia BUA TV. Tutafahamu mengi kutoka kwake, lakini pia utamfahamu ni nani hapo baadaye. Mimi naitwa Edita Mloli na hii ni BUA TV. Sawa, karibu tena, na kama nilivyokuambia hapo awali, mimi naitwa Edita Mloli, lakini tuko na mgeni hapa ambaye tutazungumza naye mambo mengi sana. Karibu sana.
Asante.
Habari ya uzima wako?
Niko vizuri sana.
Habari ya huko utokapo?
Wazima kabisa.
Karibu sana hapa BUA TV, tuzungumze na wewe, lakini pia tunatamani kukufahamu. Yamkini tunakufahamu kwa sura, lakini hatukufahamu kabisa.
Kwa majina sasa.
Yeah.
Aha. Jina ambalo liko kwenye vyeti ni Humphrey Richard Msangi.
Okay.
Lakini wanaolifahamu watu wengi ni MC Kisoli.
MC Kisoli. Hilo ndio jina ambalo linakuweka mjini. Kwa nini MC Kisoli?
No, na Kisoli ni jina langu la nyumbani.
Okay.
Upande wa mama.
Aha.
Kwa lina asili ya Kisukuma. Mamangu Msukuma, baba Mpare.
Ukaona ubezi kwa Wasukuma.
Nikaona acha ni bezi kwa Wasukuma.
Tuifahamu safari yako imekufikisha vipi kwa umefika kuwa MC Kisoli?
Nafikiri hata nilizaliwa nikiwa mtukutu. Nikakuwa pale kwenye mji mdogo mzuri wa Nzega, mkoa wa Tabora.
Okay.
Kwenye familia ya watoto kama watano hivi, wa kike akiwa mmoja tu.
Wengine wote vidume.
Wengine wote vidume, mimi nikiwa wanne.
Na nikajua last born.
Nikiwa wanne.
Okay.
Nashukuru sikuwa last born. Inge ni ukorofi sawa. Baada ya hapo nikapata elimu pale shule ya msingi Nyasawani, nikaenda sekondari hapa Morogoro tena nimesomea Mzumbe. Nikaenda advance huko Kaliua, nikamaliza, nikaenda chuo Arusha. Baada hapo nikapata kazi benki. Sasa nilipopata kazi benki, ndio hapo ndo safari yangu ya UMC na uchekeshaji ikaanzia kazini.
Ni kitu ambacho ulikijua tangu mwanzo kama unacho au kimekuja kuzuka tu?
No, kimekuja kuonekana nikiwa kazini.
Okay.
Interest zangu za kwenye, nikisema kwenye fani za sanaa na michezo zilikuwa kwingine, zilikuwa kwenye riadha, mpira, zilikuwa kwenye uchekeshaji.
Okay.
Lakini sababu nilikuwa naishi na watu katika hali ya ucheshi. Kwa hiyo nilipokuwa nafanya vile, kuna watu wakaniambia, bwana, mbona kama vile unafanya na hii unachofanya ni kuchekesha. Wakaniunganisha na MC Pilipili. Kuanzia hapo ndo safari yangu ya ucheshi ikaanza sasa.
Kwa hiyo utuweke sawa, wewe ni mchekeshaji ama ni mshereheshaji?
No, vyote viwili.
Vyote vinafanyika kwa wakati mmoja.
Unajua sababu kuna mstari mwembamba sana unaotenganisha ushereheshaji na uchekeshaji.
Na uchekeshaji. Okay.
Sababu mwisho wa siku unakuwa ni uko mbele ya watu, huku unapangilia matukio. Kwa sasa mimi nikawa nimeongezea spice.
Okay.
Nimeweka na ucheshi. Tofauti na wale ambao wanaendesha tu shughuli halafu hawana ucheshi ndani yake.
Okay.
Yeah.
Kazi yako ya kwanza ilikuwaje?
Kazi yangu ya kwanza upande wa uchekeshaji nadhani ilikuwa ni Arusha.
Okay.
Moyo ulikuwa unadunda sana. Moyo ulikuwa unadunda sana. Arusha ilikuwa kazi yangu ya kwanza.
Ndio.
Kazi yangu ya kwanza ya harusi peke yangu, kwamba hii sasa ni mtu amenipa kazi mimi.
Kama wewe.
Ilikuwa ni Dar. Alafu kizuri kabisa ni kwamba aliyeniunganisha kupata kazi ya pale ofisini kwa nafanya kazi ndio aliyonipa kazi ya kwanza ya harusi yake.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa
Ni mtu muhimu sana kwangu.
Sawa. Tunataka pia kujua katika kazi zako zote ambazo umezifanya mpaka umefika hii leo. Yamkini kuna kazi ambayo ulifanya vizuri na ukaipenda ambayo mpaka leo imekuwa ni kama Yaani imekuwa imebaki kwenye akili yako kwamba kuna kazi nzuri ambayo nilifanya kuliko zote. Sawa, inawezekana zote ni nzuri, lakini kuna kazi moja ambayo
Ilikuwa nzuri sana. Na kwa upande, kwenye upande wa uchekeshaji na nanili, mimi nafikiri kazi yangu ya kwanza kuifanya ya harusi, ile ya kwanza ile, ilikuwa ni kazi nzuri sana kwangu.
Kwenye upande kote.
Kwa sababu nadhani ndio ilikuwa ni hatua yangu ya kwanza kuifanya. Lakini kwenye ushereheshaji hapo hapo kuna kazi yangu ya ambayo ilikuwa yani kabla hata ya hiyo harusi, kabla za mtaani tu, alinipa rafiki wa babangu mdogo.
Okay.
Alafu nilipomaliza akanilipa shilingi 10,000. Nilifurahi sana siku hiyo nilivyolipwa ile pesa. Nikasema, kwa mtu anaweza kanilipa mimi kwa sababu ya kuongea, kuendesha tukio. Nafikiri hiyo ilikuwa ni best zaidi hata kwa sababu ile harusi ilifuata baada ya ile. Ile ilinipa matumaini sana ile nilivyoona mtu amenipa shilingi 10,000 kwa sababu ya kuendesha shughuli yake. Na ilikuwa shughuli ya nyumbani tu. Ilikuwa ni kijana wake amemaliza chuo. Kwa hiyo katika graduation ceremony akawa ameandaa shughuli nyumbani, akaniomba mimi, bwana, nisikia unafanya UMC, njoo basi hapa nyumbani. Kwa nilivyoifanya ile nikapewa ile hela yangu, ilinipa matumaini kwamba kama nimeweza leo kupewa shilingi 10,000 sababu ya kufanya hivi, naweza nikapata zaidi na ningeweza nikafanya shughuli kubwa zaidi. Yeah, huo ni upande huo. Lakini upande wa comedy ni ya juzi ambayo nimefanya mbele ya Mheshimiwa Rais.
Okay.
Ilikuwa ni moja ya usiku mzuri sana.
Ambao utausahau.
Sitoweza kusahau sababu ukisema kwa ndani ya nchi umeweza kusimama mbele ya Mheshimiwa Rais, maana yake umeweza kusimama mbele ya Watanzania wote.
Yeah.
Kwa hiyo jambo la kushukuru Mungu.
Hongera sana.
Asante. Kwa hizo kazi mbili mimi, ya kwanza ile na hii ya juzi, na nyingine nyingi ambazo nimefanya katikati, lakini hizi mbili ni bora sana kwangu.
Okay, katika kazi zako unazozifanya, aidha za ushereheshaji ama uchekeshaji, tunaamini katika kila mafanikio lazima kunakuwa kuna changamoto kadhaa. Sasa tunatamani kufahamu labda ni changamoto gani kubwa ambazo ulikutana nazo, yamkini wakati mwingine zikataka kama kukurudisha nyuma, lakini ukazitatua na hatimaye kusonga mbele kwenye safari yako.
Nafikiri sasa changamoto kubwa ilikuwa labda kwenye comedy.
Okay.
Wakati naanza comedy ilikuwa haieleweki kabisa. Kwa hiyo ukimwambia mtu unafanya comedy, kuelewi.
Nakushangaa.
Unafanya comedy halafu na sio tu mtu ukimwambia, hata watu wenyewe walikuwa hawaitafsiri comedy kama ni kitu ambacho kinaweza kufanyika katika hali ya userious, kwamba ikawa ni shughuli rasmi.
Okay.
Kulikuwa kuna upungufu mkubwa sana wa majukwaa, kulikuwa kuna wachekeshaji wachache sana. Kwa hiyo kulikuwa unahitaji wewe mwenyewe pia unatumia gharama nyingi sana, nguvu kubwa kueleweka mpaka kuweza kufanikisha hicho tunachokifanya. Na hii sikuwa na changamoto. Kwenye upande wa harusi ilikuwa ishaeleweka. Ilikuwa tu sasa ni wewe kuonyesha uwezo wako na watu kupenda kazi yako na kufanyika.
Okay. Sawa, lakini tunataka pia kufahamu, turudi sasa kwenye ushereheshaji. Ni aina gani ya huduma ambazo unazitoa?
Naposherehesha mfano harusi sasa tunasema, yani hizi social events.
Okay.
Na package yangu na mziki na DJ, huduma ya kucheka itakuwemo humo katikati. Yeah, lakini pia hata mtu akiwa na shughuli yake, kabla hatujaenda kwenye shughuli tunashauriana anataka nini, tunawezaje kufikia matumaini matarajio yake ya shughuli yake.
Okay.
Kwa hiyo kunakuwa kuna consultation hapo, maana kunakuwa kuna pre, during and post event.
Yeah.
Na baada ya event tena mnasema bwana, unaonaje? Kama kuna mapungufu unayapokea, mtu hajaridhika unamuomba radhi. Kurudisha hela ndio inakuwa shatumia.
Hairudi tena. Okay.
Kwa hiyo inakuwa hivyo. Yeah.
Unaendelea na taaluma yako uliosomea ama ndo umebezi sana kwenye uchekeshaji na UMC?
Nafikiri naendelea nayo kwa sababu na shughuli, kwa sababu mimi nimesoma business administration Sijui tunasema people, price, place, promotion tunazitumia bado.
Unafikiria? Okay.
Kwa hiyo taaluma yangu inanisaidia. Na kitu ambacho mimi nakisema, hata kama taaluma yako ulionayo hauitumii direct kwa kitu unachokifanya, lakini kitendo cha kuwa na taaluma kuna utofauti na ambaye hana taaluma.
Okay.
Kwa hiyo hata kama ukiwa umefanikiwa kiasi gani kwenye biashara lakini hauna taaluma, bado utahitaji wenye taaluma ili waiweze kuifanikisha biashara yako iwe katika standard ambayo inahitajika. Kwa hiyo in either way bado taaluma inaweza isiwe ni direct, lakini indirect ukawa unaitumia. Ila mimi kwangu mimi direct naitumia sababu nimesoma biashara upande wa masoko.
Kwa hiyo hauna haja ya kwenda VETA.
No, VETA alafu mimi kuna hii discussion ya VETA kwangu naichukulia tofauti kidogo. Kwenda VETA sio kwamba ni kushuka. Ni kwenda kuongeza. Labda inachokuja kwamba huyu ambaye ametoka chuo alafu anaenda VETA, anaenda tena kusoma tu kwa sababu kaambiwa aende VETA, ama anaenda VETA kwa sababu kuna kitu anakitaka kweli kukipatia ujuzi.
Kwa hiyo ni namna ya mapokeo.
Ni namna ya mapokeo. Kama itaenda pia kwamba kwa sababu inabidi tu mtu aende akajifunze kuwa fundi landa ama akajifunze sijui ufundi wa magari ama AC kwa sababu tu atakiwa awe fundi, hapo itakuwa inatengeneza tena shida nyingine. Tutakuwa na mafundi wengi ambao hawana ajira, hawana kazi. Lakini kama huyo mtu kweli anaenda kusharpen skills au anaenda kufuata kitu ambacho alikuwa anakitamani kukipata ila akipata kwenye hizo elimu nyingine, inaweza ikawa ina tija. Na pia kama serikali ikatengeneza njia ambayo hao tena wataoenda kusema kwamba bana sisi haina shida tunaenda, wakatengenezewa misingi mizuri